Kwa niaba ya kamati ya kupitia kitita cha mafao cha NHIF cha mwaka 2023, naomba nitoe taarifa kwa umma yenye lengo la kukanusha taarifa inayotembea kwenye mitandao ya tarehe 27 Februari kutoka kwa watoa huduma binafsi APHFTA. Na pia nitoe ufafanuzi kwa umma kuhusu jukumu la kamati yetu iliyoundwa na Mheshimiwa Waziri wa Afya na kazi tuliyoifanya. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kwamba maboresho ya kitita cha mafao cha mwaka 2023 yalianza mwaka 2018 kufuatia maelekezo yaliyotolewa na Wizara ya Afya iliyoelekeza mfuko kufanya mapitio ya kitita cha mafao na bei zake kuzingatia mwongozo wa matibabu nchini toleo la mwaka 2017. Kitita cha mafao kinachotumika hivi sasa kilifanyiwa maboresho kwa mara ya mwisho mwaka 2016. Hivyo, kutokana na maendeleo katika teknolojia ya tiba na mabadiliko ya bei katika soko la huduma za afya pamoja na uwezo wa mfuko kugharamia, mfuko umelazimika kufanya mapitio katika kitita hicho ili kwenda sambamba na mahitaji yaliyopo na hali halisi ya utoaji wa huduma nchini. Kwa kulikuwa na mabadiliko ya bei kadhaa za bidhaa na huduma za afya, kulikuwa na mabadiliko ya teknolojia, kulikuwa na hitajio la kisheria la kufanya mapitio. Vile vile, kwa kuzingatia takwa la sheria kifungu namba 15(2) cha mkataba baina ya mfuko wa NHIF na watoa huduma kinaotaka mfuko kutoa taarifa kwa watoa huduma kuhusu kusudio la kufanya maboresho ya kitita miezi 3 kabla ya kuanza utekelezaji. Katika kutekeleza takwa hilo la kisheria, mfuko ulitoa notice ya kusudio la kufanya maboresho ya kitita tarehe 1 Agosti 2022 kupitia barua yenye kumbukumbu namba EA 35269/01-A/32 kwa lengo la kutoa muda kwa watoa huduma kujiandaa na kutoa maoni yao kabla ya kuanza utekelezaji. Kwa hiyo NHIF walitoa notice kuwajulisha watoa huduma binafsi ili watoe maoni ya kuboresha kitita mwaka 2022 tarehe 1 Agosti. Hata hivyo, pamoja na juhudi hizo, kitita cha NHIF hakikuweza kutangazwa kutokana na sababu mbalimbali ikiwa ni pamoja na APHFTA kutaka ushirikishwaji zaidi. Ndipo tarehe 4 Januari 2024 Mheshimiwa Ummy Mwalimu, mbunge, waziri wa afya, aliunda kamati ya kitaalam kwa lengo la kumshauri kuhusu maboresho ya kitita cha mafao cha 2023. Aidha, kamati hiyo ilijumuisha wataalamu kutoka serikalini, ikijumuisha wataalamu kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Bima, Mfuko wa Hifadhi ya Jamii ya Watumishi wa Umma PSSSF, taasisi zisizo za kiserikali na taasisi binafsi inayohusika na masuala ya bima, taasisi za kimataifa zinazohusika na utoaji wa ushauri wa fedha na ukaguzi wa mahesabu na kodi. Na kamati hiyo iliongozwa na mimi hapa, lakini ilipewa hadidu za rejea kama zifuatazo. Kwanza, tulielekezwa kusikiliza wadau wa bima kutoka wadau wa pande zote husika ikiwemo APHFTA, hawa ni watoa huduma binafsi za afya, MAT, Hiyo ni Medical Association ya Tanzania, madaktari, Christian Social Service Commission ambao wana hospitali kadhaa hapa nchini, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ambao nao wana hospitali kadhaa na NHIF, ili kupata uelewa wa maudhui ya kitita cha mafao cha mwaka 2023 na hoja zilizowasilishwa na hizo pande zote nne nilizozitaja, tano: APHFTA, MAT, CSS, BAKWATA na NHIF. Hiyo ilikuwa hadidu namba 1. Namba 2, kupitia mapendekezo yaliyowasilishwa na watoa huduma wa sekta binafsi kuhusu kitita cha mafao cha 2023 ikiwemo gharama za huduma na bei za dawa katika kitita cha mafao 2023. Kufanya uchambuzi wa gharama halisi, actual costing, kwa huduma za upasuaji, procedures, vipimo vinavyofanyika mara kwa mara. Kwenye vipimo kunakuwa na vipimo ambavyo vinaitwa vinafanyika mara kwa mara, fast moving, na vipimo ambavyo vinafanyika kwa kati na vipimo ambavyo vinafanyika kwa muda mrefu. Kwa hiyo tulielekezwa kuchambua gharama halisi kwa huduma za upasuaji, procedures, vipimo vinavyofanyika mara kwa mara katika kitita cha mafao cha 2023. Hadidu za rejea namba 4 ni kuandaa mapendekezo ya bei za huduma na dawa katika maeneo yanayolalamikiwa bila kuathiri uendelevu na uhai wa mfuko. Namba 5, kufanya mapitio ya skimu nyingine za bima ndani na nje ya nchi zinazotoza malipo ya ziada, co-payment, na kutoa mapendekezo kuhusu swala hilo la uchangiaji gharama kwa wanachama wa NHIF. Hadidu za rejea namba 6 ambayo ni ya mwisho ni kubaini na kushauri juu ya jambo lolote lililokuwa na tija katika utekelezaji wa kitita cha mafao cha 2023 cha NHIF. Ndugu wanahabari na wananchi, tulichukua hatua zipi? Hatua tulizopitia na kamati katika kutekeleza hizo hadidu za rejea ambazo nimekwisha kuzitaja. Kufuatia hadidu za rejea za kufanya mapitio kuwa salama. Ndugu wanahabari na wananchi wa Tanzania, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, kitita cha mafao kinachotumika hivi sasa kilifanyiwa maboresho kwa mara ya mwisho mwaka 2016. Hivyo kutokana na maendeleo katika teknolojia ya tiba mbalimbali, ikiwa ni pamoja na moja, tulifanya vikao na mfuko wa bima ya afya, mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF. Tulifanya vikao na watoa huduma wa sekta binafsi APHFTA. Tulifanya vikao na mashirika ya dini CSSC na BAKWATA pamoja na chama cha madaktari MAT. Pili, kamati ilifanya mapitio ya nyaraka za mapendekezo ya bei kwa kitita cha mafao kilichoboreshwa yaliyowasilishwa na mfuko pamoja na watoa huduma wa sekta binafsi na mashirika ya dini. Tulichofanya hapa, tulipokea mapendekezo ya APHFTA, CSSC, BAKWATA na MAT, tukayapitia mapendekezo yao. Tatu, tukafanya tathmini ya hali halisi ya bei za bidhaa za afya katika soko kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa baadhi ya dawa zilizokuwa zinalalamikiwa. Nne, tukafanya uchambuzi wa uzoefu kutoka ndani na nje ya nchi katika maeneo ya kudhibiti gharama ikiwemo co-payment. Na tano, tukafanya uchambuzi wa gharama halisi, actual costing, katika maeneo ya procedure na vipimo. Actual costing hapa ni kusema kama procedure X inahitaji inputs gani, Kama kufanyiwa procedure ya upasuaji X, unahitaji inputs gani na hizo inputs ni bei gani? Then tunatoa actual costing ili tujue bima ichajiwe shilingi ngapi. Taarifa ya kamati ya wataalam kuhusu maboresho ya kitita cha mafao cha NHIF cha mwaka 2023. Baada ya kukamilisha kwa jukumu iliyopewa, kamati ya wataalamu iliwasilisha taarifa ya mapendekezo yake kuhusu kitita cha mafao kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya tarehe 6 Februari 2024. Aidha, kuanzia tarehe 7 hadi 8 Februari 24, taarifa hiyo iliwasilishwa katika kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi. Taarifa ya kamati ya wataalamu ilifanya mapitio ya maboresho ya kitita cha mafao 2023 cha NHIF kwa kuwashirikisha wadau ambao ni APHFTA, MAT, CSC, CSSC, BAKWATA na NHIF. Kwa hiyo tunachotaka kuwaambia waandishi wa habari na Watanzania ni kwamba tumewashirikisha, tumewaita, tukazungumza kwa muda mrefu. Baada ya majadiliano ya kina, kamati na wadau walikubaliana katika vigezo vitakavyotumika katika mapendekezo ya bei ya huduma za dawa, upasuaji, vipimo katika kitita kinachopendekezwa. Kwa hiyo tulivyokaa kwa hizo siku tulizokwisha kusema, APHFTA, MAT, NHIF, BAKWATA, CSC, CSSC tulikubaliana mapendekezo ya, yani tulikubaliana vigezo vitakavyotumika kubaini bei ya vipimo, procedure, bei ya dawa. Tunatumia vigezo gani? Moja, vigezo hivyo ni kama ifuatavyo. Moja, kwa huduma za dawa kuzingatia bei ya jumla ya soko kutoka maduka 10 yanayotambulika na kutumia bei ya kati. Naomba nieleze hapa. Tulikubaliana kwamba ili kuchaji bei ya dawa lazima tujue bei ya kununua dawa kutoka kwenye maduka ya wholesale, maduka ya jumla yasiyopungua 10, na tukatumia statistical measure ambayo inaitwa median, bei ya kati. Bei ya kati maana yake kwenye statistics unaondoa zile outliers, unaondoa bei kubwa sana na bei ndogo sana. Maana yake hiyo ni nini? Kwa hao watu maduka 10 ya jumla wanatuorozeshea bei zake, tunaandika kuanzia ndogo sana mpaka ile duka lililokoti kubwa sana, alafu tunatafuta bei ya katikati. Kwa hiyo mtu aliyetukotia ndogo automatically ukienda kuuza unapata faida. Yule aliyekuwa outlier huyo anarudishwa kidogo nyuma. Kwa hiyo statistical tukakubaliana kwa kutumia bei za jumla kutoka kwa walau maduka 10 yanayojulikana na kutumia statistical measure ya median, tutapata bei ambayo hatumuonei mtu yoyote. Itakuwa scientifically proven kwamba hii ni bei halali. Haimuumizi sana mtu aliyekoti ndogo, wala haimuumizi yule outlier, wala haitamuumiza Mtanzania. Kigezo cha pili, kwa gharama za uendeshaji na kiwango cha faida, kufuata vigezo vya huduma zinazotumika sana, wastani na taratibu, ambapo kwa upande wa dawa gharama za uendeshaji kuwa kati ya asilimia 20 hadi 30 na kiwango cha faida kuwa asilimia 10 hadi 20. Sasa ndugu wanahabari, hivyo ndo vigezo vilivyotumika kuestablish bei za vitita unavyoviona vipo kwenye kitita kilichoboreshwa cha NHIF 2023. Vigezo hivi vilikubaliwa na wadau wote kwamba ndo vigezo rasmi, sahihi, fair katika kuestablish bei ya huduma ya afya kwa mteja wa bima.
Hakuna vigezo vingine. Kama mimi nimeshakulipa gharama ya uendeshaji, kama nishakuonyesha uchaji na faida, kama nimeshakuonyesha uchaji na uchakavu, there is no any other charge tukulipe. Kitu chochote kinachozidi hicho, hiyo itakuwa sio fair. Sio fair kwa mfuko, sio fair kwa mtoa huduma na sio fair kwa sustainability ya huduma zetu za afya. Ndugu wanahabari, matokeo ya uchambuzi wetu uliofanywa na kamati yetu ya wataalamu kwa kuzingatia vigezo nilivyokwisha kutaja vya uchambuzi vya kamati na katika kuhakikisha mfuko unaendelea kuwa stahimilivu na sekta ya afya inaendelea kuwa na afya, kamati imefanya maboresho katika kitita cha mafao cha mwaka 2023 ambapo matokeo ni kama ifuatavyo. Kati ya dawa 722 kama zilivyobainishwa katika kitita cha mafao cha 2023, kwamba haya mambo ukiweka kama input, bei za madawa 237 ziliongezeka. Bei ya madawa 239 zilipungua na bei za dawa 246 zimebaki kama zilivyopendekezwa. Nitaeleza kidogo kwa nini dawa zinapungua bei. Dawa zinapungua bei kwa sababu dawa siku ya kwanza inapokuwa produced inakuwa ghali. Miaka inavyoenda, wazalishaji wakiwa wengi, bei inashuka. Na sisi kama serikali tutanunua kwa bei zilizoshuka kwa sababu production cost zimepungua, au wazalishaji wamekuja nyumbani wamepata tax reliefs na nini. Kwa hiyo dawa zinapopungua kwa hali halisi lazima zipungue ziendane na wakati uliopo. Tukapendekeza kwa waziri kwamba mapitio haya yafanyike kila baada ya miaka miwili. Na mapendekezo haya tunashukuru Mheshimiwa Waziri aliyakubali. Tatu, kujumuisha kifungu namba 7 cha sheria ya bima ya afya kwa wote namba 13 ya 2023 kinachoipa TIRA jukumu la usimamizi na udhibiti wa mfuko wa bima ya afya kuwa kati ya vifungu vinavyoanza kutekelezwa. Tuliona wadau wetu wale wakipendekeza kwamba mfuko wa NHIF, mfuko wa bima ya taifa wa NHIF unatakiwa kusimamiwa. Sheria ya bima ya afya kwa wote ulishatoa mamlaka hayo kwa kifungu namba 7. Kwa hiyo tulimshauri waziri kifungu hiko kianze kutekelezwa ili hao wadau wanapokuwa na matatizo yoyote na NHIF wawe na sehemu ya kwenda kulalamika, na wataalamu hawa wa mamlaka ya usimamizi wa bima wanaweza kutoa suluhisho. Kamati yetu ilikuwa huru, ilimsikiliza kila mtu, tulikubaliana vigezo na tuliazimia kwa pamoja kwamba kitita kianze kutumika kwa faida ya nchi yetu, wananchi wetu na institutions zetu, kwa maana ya private sector, taasisi za kidini pamoja na serikali. Kwa hiyo kufuatia matamko yaliyotolewa na watoa huduma wa afya ya sekta binafsi APHFTA, kamati inapenda kutoa msimamo wake wa kitaalam kwamba wizara kupitia NHIF iendelee na utekelezaji wa kitita cha mafao kilichoboreshwa na NHIF cha mwaka 2023 kama ilivyoshauriwa na kamati. Na hii ni kwa faida ya taasisi zote. Ni kwa faida ya wanachama wa NHIF, faida ya serikali, faida ya nchi na waliowekeza.